Wapo kina mama wa Isari wenyeji, lakini wengine wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuwaunga wenzao mkono. Hii ndio hiyo ataawunu ala albirri wattaqwa, ndiko kusaidiana juu ya wema na takwa. Sasa kama ingelikuwa watu wa Isari, kina baba na kina mama, wameandaa shughuli yao hii, wakaandaa spika ile wakamania kukodi, wakaikodi, maturubai kama haya wakenda wakayatafuta yalipo, wakayakodi, wakatafuta miti hii na pengine na tabaruku wakenda wakaitafuta ilipo, chochote cha kuwapa wageni. Halafu kina mama wa sehemu nyingine msije, maanake ni kwamba shughuli hii isingefanikiwa. Na ni hivyo hivyo kama hawa kina mama wa Isari au watu wa Isari kwa ujumla, kina mama na kina baba wasingeliandaa jambo kama hili, basi na nyinyi kina mama wengine mngeshindwa kuja hapa Isari, kwa sababu kusingekuwa na sababu ya kuwaleta hapa. Lakini watu wa Isari wamekuwa ni sababu ya kina mama kuungana, waliotoka sehemu mbalimbali pengine wasingelikutana kama walivyokutana hapa kwa wingi huu, jambo ambalo linajenga mapenzi na kuzoeana kati yetu, jambo linalojenga kujuana na kufahamiana. Basi na sisi upande wa kina baba pia ni hivyo hivyo. Kama ingekuwa hapa Isari hakuna wenyeji wetu hawa wakiongozwa na shekhe wa kata mwenyewe hapa na kina Shekhe Isa na wazee hawa, wangekuwa hawapo hapa kutusubiri, tungejifanya tunakuja kwa ajili ya dawa, tungekuja kumlingania nani? Tungekuta patupu, pasingekuwa na maana yote. Lakini wao wametuandalia, tukaweza kupanga nao, bwana mipango akiwa ni Sheikh Bashir hapa. Basi tumewakuta, alhamdulillah, tunashukuru na tunamwomba Mwenyezi Mungu adumishe ushirikiano huu. Ndugu zangu, mkutano kama huu ukiutazama kwa jicho la juu juu hautaona kama una faida yoyote. Utaona kwamba ni watu tu wamekutana tu, wamepiga matari, wameimba kasida, wamesoma milango, basi. Sasa kuna jambo gani kubwa? Bali kuna mpaka watu wengine wanasema kwamba pesa kama hizi ambazo labda mmeandaa shughuli kama hii, je, kama hela hizo mngenunua kiwanja mkajenga hospitali? Je, kama pesa hizo mngefanya jambo gani fulani? Lakini ndugu zangu, amali njema ziko mafungu mengi, ziko anwaa, na kila moja ina faida zake. Kama sisi watu wa Isari tutaamua kwamba jamani, tuchangeni hela tujenge hospitali yetu itakayoshika maadili ya Kiislamu, itakayotoa huduma bure kwa Waislamu. Tukiamua kufanya hivyo itakuwa ni moja katika mambo ya kheri, lakini haina maana basi kwamba kwa sababu itakuwa tuchanga pesa tujenge hospitali, basi akija maskini tusimsaidie. Amekuja mtu hapa amekatikiwa na safari, hana chakula, hana nauli, ameomba Waislamu wenzake wa Isari, si tuseme kwa bwana, hapa sisi tumeamua pesa zetu zote tutakusanya kwa ajili ya hospitali. Je, itakuwa ni sawa hivi? Itakuwa si sawa, bali yule atatakiwa asaidiwe. Ni moja katika njia za kheri tumeifanya, na hospitali atakiwa ijengwe vile vile, basi na maulidi pia yasomwe, na madrasa zijengwe, na waalimu pia wa madrasa wasimamiwe, wasaidiwe waweze kusomesha, na watoto wanunuliwe vitabu waende madrasa. Huwezi ukavunja kheri hii kwa ajili ya hili. Sasa mkusanyiko kama huu, mmoja kwanza katika faida zake ni ulfa inayoweza kupatikana kati yetu, mazoeano. Naweza tukakutana humu tukajuana tukazoeana, kaja ikatokea kesho na kesho kutwa tumekutana mahali, mmoja anahitaji msaada akasaidiwa na mwenzake waliokutana Isari kwenye hadhara. Hiyo ni moja katika faida kubwa sana.
Au pia inaweza ikaja ikatokea mtu wa hapa Isari anapata taarifa kwamba kule Kondoa kule kuna kijana mmoja wa Sheikh Bashiru ambaye alikuja naye siku zile hapa ana tatizo, tatizo hili linahitaji msaada, tukatoka watu wa Isari tukaenda tukamsaidia. Yote hayo ni kwamba ule muunganiko wa Waislamu, umoja wa Waislamu unaweza ukapatikana kwa mambo kama haya. Isitoshe tukakutana kama hivi tukapeana waadhi, tukaelezana yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Hiyo pia ni katika faida za hii mikusanyiko. Kwa kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu aidumishe na isiishie kwetu sisi, bali iendelee mpaka kwa vijana wetu hawa ambao tunao sasa hivi ni wadogo, wala wanaocheza cheza kule kama mama yangu pale amechangamka kabisa, Basi hawa na wengine wote na wao pia waje waendeleze haya mambo wayarithi. Hivi ndivyo tunavyomuomba Mwenyezi Mungu, isije ikawa fikra hizi za sasa hizi zimewaingia, maana zinaweza zikawaingia watu ikawa tena vijana hayo ya zamani bwana, hizo ni zama za kina Sheikh Bashiru hizo na kina Mwalimu Kwete. Isifikie hivyo. Na kikubwa kina mama, tukumbuke maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, an-nisa'u shaqaiqur rijal, wanawake ni wenza wa wanaume, wanawake ni wenza wa wanaume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kitu kimoja muhimu sana ambacho kina faida sana katika jamii zetu, jambo la ndoa, watu kuoana, mwanamume akamuoa mwanamke. Hiki ni kitu kimoja ambacho ukikifikiria na kukitafakari unaona ndani yake kuna neema na hikma kubwa sana. Maana mtoto anapozaliwa anakuwa chini ya uangalizi wa baba yake na mama yake. Mtoto yule anakuwa, lakini baba na mama ndo wanaomtazama, ndo wanaomuongoza, ndo wanaompa kula, ndo wanayempa maslahi yake yote kuhakikisha kwamba yanatimia, ananufaika, hadhuriki. Hizi ni hali ambazo zipo kwa mtu anapozaliwa, anakwenda mpaka anakuwa, anakwenda shule, anasoma kama ni shule, ni madrasa, bado yuko mikononi mwa wazazi wake. Lakini kila anapokuwa kuna namna fulani ya utegemezi unapungua. Akiwa mchanga saa zote ni wa kupakatia. Asipopakatwa na mama yake, lakini atapakatwa na mtu mwingine, lakini mama yake yuko karibu. Akisema kidogo analia, mama yake amchukue kidogo, ampe chochote ale, ampe chakula chake anachostahili. Inakwenda hali katika utaratibu kama huo, lakini sasa anakwenda anakuwa mpaka anaweza akenda akacheza kule, huku mama akafanya shughuli zake. Inakwenda sasa, huyu anakwenda shule. Wakati akienda shule kule, kwamba huko nyumbani sasa mengine anaendelea. Akirudi anaweza akaambiwa ingia pale kachukue chakula ule, hizo nguo zako zivue, uzifue. Anaweza akatumwa kama msaidie baba kuosha vyombo, msaidie baba kufagia. Anaweza akapewa vitu kama hivyo. Lakini kwamba kila anapokuwa anazidi kujitegemea mpaka anafikia hatua sasa kwamba huyu sasa anajitegemea, anaishi maisha yake. Pengine ndio hivyo amejaliwa kuwa anajishughulisha kwenye shughuli zake, basi ziwe ni za kilimo, ziwe ni za biashara, ziwe ni ajira. Sasa huyu hawezi tena kuishi na wazazi wake, sio? Hawezi tena kuishi na, lakini ambiwa sasa atafute mwenzake. Min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayhi wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mwenyezi Mungu asema, na ni katika dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaumbieni nyinyi kutokana na nyinyi wenyewe pea wenza. Azwaja ni jamu ya zauji. Zauji anaweza kuwa mume, anaweza kuwa mke. Tumezoea kufasiri hapa kuwaumbieni nyinyi kutokana na nyinyi wenyewe wake.
Kama Nabii Adam alayhi salam, Bibi Hawa ameumbwa kutokana na ubavu wake, kutokana kwamba wanawake wote wameumbwa kutokana na wanaume, sio? Lakini utakuta aya hii itakuwa na tafsiri yenye kunufaisha zaidi, yenye faida zaidi. Ni kusema khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amewaumbieni kutokana na nyinyi wenyewe wenza. Kwa maana mume kaumbiwa mke na mke naye kaumbiwa mume, kila mmoja kaumbwa kwa ajili ya mwingine. Min anfusikum, wenza hao wanazalikana kutokana na sisi mke na mume. Khitabu imekuja ni ya mwanamume, sio? Mara nyingi mahali pakiwa pana hukumu inayohusu waume na wake, basi khitabu inakuja ya mwanamume, sio? Wa aqimu salata wa atu zaka, sio? Hapo wanawake na wanaume wote watakiwa waswali, wote watakiwa watoe zaka, lakini hakusema waqimu na swala. Kwa sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba sisi wanadamu kila mmoja kaumbiwa mwenzake, mke kaumbiwa mume na mume kaumbiwa mke. Maana yake ni kwamba ukiwa ni mwanamume, basi ukamilifu wako wa ule wanamume wako na ubinadamu wako utapatikana kwa wewe kuoa ukawa na mke. Na ni hivyo hivyo navyo mwanamke naye, ili awe ni mwanamke kamili, basi awe ana mume. Lakini akiwa yuko peke yake peke yake tu, kuna vitu vinapungua. Labda itokee tu sasa kwamba hakuna jinsi, hakutokea wa kumuoa, au ni mama mtu mzima, mithali zinazompelekea aone bora sasa aishi peke yake. Lakini alhasil, mwanamume maisha yake ende vizuri awe na mke, na mwanamke naye maisha yake ende vizuri naye awe na mume. Annisau shakaiqu rijal, lazima uwe na mwenzio wa ubavuni kwako. Haya ndio maumbile aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunakoelekea ndugu zangu, yale mambo ya kimaumbile yote ndio yanayopigwa vita. Leo hii kuna watu ulimwenguni wanapigania single mothers. Single mothers maana yani wamama ambao wanaishi bila kuwa katika ndoa, na kuonyesha kwamba ndoa ni udhalili, ndoa ni utumwa, mwanamke kuwa na mume ni kama utumwa tu. Kwa nini wewe uwe chini ya mtu ambaye ukitaka kutoka umuage, ukitaka kufanya jambo lako lazima yeye akupe ruhusa? Kwa nini? Sasa ndugu zangu, haya ni mambo ambayo yanapigiwa debe sana katika ulimwengu wa sasa. Na kwa kweli kama hatutosimama imara tukawalea watoto wetu, tukawapa malezi ya Kiislamu, tukawapa dini, tukawarithisha dini hawa watoto, huko twendako itakuwa watu hawaoani, itakuwa hakuna tena kuoana. Maana kila mwanamke ataona bora yeye akae single. Kuna watu hasa mtu anaeleza kwamba yeye, unaona mimi maisha yangu yanakwenda, sina mume, sina chochote, na maisha yangu yanakwenda, nafanya shughuli zangu, nafanya pilika zangu kama mwanamke. Wanawake tunaweza bwana. Sasa hii ni kinyume na dini na ni kinyume cha maumbile Mwenyezi Mungu alivyoumba. Wanawake na wanaume sote tunahitajiana, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja ameweka utaratibu wa kila mmoja kuwa na nafasi yake. Na ndivyo tukitaka ulimwengu uende vizuri, watu wasiishi tu kwamba kila mmoja ana amri, watu wasiishi maisha ya nyamapori kule porini. Si mnanisikia huko jamani? Speaker naona ishakuwa mtihani tayari. Watu waishi, kwa sababu kama watu wataishi bila utaratibu, basi kutakuwa na uharibifu mkubwa sana. Hebu niambieni ndugu zangu, kwa mfano ingekuwa katika nchi kama hii, tuchukue hii Kondoa tu, wala tusichukue Tanzania nzima, tuchukue hii Kondoa kwamba hakuna mtu ni kiongozi ambaye kiongozi huyo atakuwa Anaweza kusema bwana, tumeweka taratibu hizi, tunapiga marufuku mathalan, tunapiga marufuku watu kumwaga taka barabarani kwa sababu mnachafua mji, mnasababisha maradhi. Hakuna mtu wa kusema hivyo. Kwa hiyo anayeona kwamba yeye akachukue taka hajatupa barabarani anatupa, anayeona ajisaidie barabarani anajisaidia, anayeona ajenge nyumba katikati ya barabara anajenga. Je, tungekuwa katika hali gani? Tungekuwa katika hali mbaya sana. Sasa huo ni mfano kwa upande wa utawala wa ujumla, lakini basi hata katika nyumba pia kuwe kuna mmoja huyo ni ndio mwenye sei ya mwisho, alafu wengine wawe wanamsikiliza yeye. Ndio ikawa sasa ndani ya nyumba sasa huyu mume huyu awe ndiye kichwa, ndiye kiongozi ndani ya nyumba. Imefikia wakati sasa mama atakatoke ende mahali, basi mume ajue kwamba bwana unakwenda wapi, nakwenda kuzika. Haya, nenda. Isiyo tena mke akitaka anatoka, mume akitaka anatoka, mtoto akitaka anakwenda, wa kike wa kiume yoyote akitaka anatoka tu nyumbani. Sharti kuwe na mtu mmoja ambaye ndiyo kiongozi. Mwenyezi Mungu angeweza kumchagua hata mwanamke akawa ndio kiongozi, lakini hakuchagua hivyo, tukachagua mwanamume kwa sababu za kihikma alizozijua yeye. Kwa sasa watu kulingania kwenye single mother ni kitu kibaya sana. Lakini tunaelewana jamani. Ni kitu ambacho tunatakiwa tukipige vita katika jamii yetu na katika familia zetu, na tuonyeshe umuhimu wa binti kuwa ndani ya ndoa, umuhimu wa binti kufuata sheria za dini ambazo miongoni mwa mambo yake sheria za dini na mume kuwa na mke na mke kuwa na mume. Hata upande wa wanaume pia wapo pia watu wengine ambao hawataki kuoa. Mtu anaona aishi tu mwenyewe peke yake peke yake. Kama ni hayo ambayo yanahitaji labda kukidhi, basi asi huko mitaani pia anapatikana. Na kibaya zaidi siku hizi pia kuna vitu vimetengenezwa maroboti pia, ambayo hayo mtu anaweza akalioa roboti akawa mkewe. Hilo halikuulizi kwamba wewe bwana, mbona leo umechelewa kurudi? Haliulizi mtu hilo. Yapo, lakini linatoa huduma zote kama mke. Mtu anaingia ndani ya nyumba anakaribishwa kabisa, anavuliwa koti linawekwa juu ya msumari, lakini halina wivu wala nini. Yapo hayo mambo yanakuja duniani. Kwa ni vitu ambavyo inatakiwa tuvipige vita. Vita hii itafanikiwa vipi? Kwa kusomesha watoto wetu sheria za dini. Ndugu zangu, mama zangu, tukubali kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupa. Kila mmoja kati ya mume na mke amepewa nafasi yake, amepewa haki zake. Haki za mume ni kama hivyo, ukitaka kutoka mwage, na wewe mume nawe huyu mke haki yake ni kuishi naye kwa wema. Katika kuishi naye kwa wema ni kumruhusu kwenda pale ambapo hapana maharibifu yoyote yeye kwenda. Mke wako amekuomba ruhusa, mimi nakwenda kumsalimia mama, mruhusu akamsalimia mzazi wake. Mama wa mke amekuja kumtembelea mwanawe nyumbani kwake, hilo lisiwe tabu kwako. Au baba, maana kuna baba wengine, waume wengine, mtu akitembelewa na mzazi wake pia inakuwa noma. Mamako akija hapo bwana, wewe mnazungumza nini? Sasa mbona hujiamini wewe eh? Mtu akizungumza na mwanae pia inakuwa shida. Kwa nini hujiamini? Unaona utashtakiwa, una tatizo gani? Yapo hayo katika familia zetu, lakini hakuna kitu kikubwa sana kama kila mtu kusimama katika nafasi yake, kama kila mtu kumpa mwenzake haki yake. Mke mpe mume haki yake ya kumtii pale anapokuamrisha. Akikwambia bwana, sasa nataka ukamsalimie mama yangu, nenda kamsalimie kwa furaha kabisa, pasina kinyongo. Akikwambia sasa naona yule mama yangu amekuwa mtu mzima, hajaishi hapa nyumbani, kubali, usione usumbufu. Tunaambiwa kwamba pepo ya mwanamke iko chini ya miguu ya nani? Ya Ya mumeo. Sasa hapo mtu anaweza akaona kwamba unaona sasa, kwa nini wewe mwanamke uambiwe pepo yako iko chini ya miguu ya mumeo, kwamba huipati pepo mpaka kwa mumeo, lakini wamesahau kwamba huyu huyu mume naye huyu pepo yake pia iko chini ya mwanamke. Aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo iko chini ya miguu ya kina mama.
Ummahat.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kakiweka mahala pake. Wewe mke, pepo yako iko chini ya mumeo. Ukiitaka basi wewe mridhishe, mtumikie vizuri tu, fanya yale mambo mengine, hata kama si lazima, lakini unaona nikifanya hivi nitamfurahisha. Pamoja na kwamba na wewe mume naye watakiwa uwe mume bora. Wewe mume nawe ukimtenda wema mkeo ni sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza njia nyingi za sadaka mpaka akafikia kusema hata ma taj'alu fi fimra'atika, mpaka kile unachokiweka mdomoni mwa mkeo. Unachokiweka mdomoni mwa mkeo maana unachomlisha. Basi kumlisha huko ni kumpa tonge kutoka mkononi mwako, au kumlisha huko ni kule kumpa posho pia, ni matajalu fi fimratika. Kwa sasa mume, pepo unaweza ukaipata kwa mkeo, pamoja na kwamba kuna mwanamke huyo huyo ukimkorofisha pepo umeikosa. Kuna mwanamke ambaye pepo utaikosa ukimkorofisha. Mwanamke huyo ni nani?
Umma.
Ni mama aliyekuzaa. Kwa hapa sheria imejaribu kuweka mizani, iwe kuna mwanamke hapati pepo ila kwa mwanamume, na kuna mwanamume hapati pepo ila kwa, na yote haya ni kwa hikma. Kama kusingelikuwa na misingi kama hiyo imewekwa, basi wanaume wasingeliwaheshimu, wanawake wasingeliwaheshimu waume zao. Na heshima ikianzia kwa mke kwenda kwa mume, ni rahisi sana kwa mume mwenye busara, mume mwenye hikma, mume mwenye dini, na yeye kumtenda wema sana mke wake mpaka akajisahau. Mara nyingi watu huona kwamba huyu bwana katawaliwa na mke, watu tu wakasema hivi, na ndugu wengine wakasema ndugu yetu atakuwa karogwa na mkewe. Lakini kumbe sio kurogwa, ni vile tu ukiangalia mtu anavyokufanyia, mtu anavyokuheshimu, mtu ambavyo hataki uguswe na tatizo lolote, anakukingamia, anakusaidia. Alafu mtu huyo utataka kumkorofisha kweli? Ndio pale sasa usipoangalia unaweza ukagombana na ndugu zako. Kwa nini hawamtaki mke wangu? Jambo ambalo pia sio zuri, lakini sio kwamba umpende mkeo mpaka ugombane na ndugu zako. Kama ambavyo mke naye asigombane na ndugu zake kwa sababu ya mume, au mke asijaribu kuwatenganisha mtu na ndugu zake. Isiwe tena kila siku mashtaka, wifi kaja, mimi sijui nitafuta nini na wifi zangu. Wafanyaje? Wamekuja hapa, wamesema hivi na hivi, wamefanya haya na yale. Washenzi hao. Hao bwana, mimi sijui wataka nini hao. Mzee watoka mbio wenda atukana ndugu zake. Hiyo sio busara. Kweli mkeo mpende, msikilize. Ndio mwenzio eti kutwa nzima mtazunguka huko, mwisho mtabaki hawa wawili. Kama mna watoto pia, kila mtoto chumbani kwake, wabaki watu wawili. Mnapata nafasi ya kuzungumza mambo yenu mnayotaka mle ndani. Kwa huyu ni mwenzio kweli, ni shakiki wako, shakika. Hebu ikifikia sasa unaona kwamba sasa umeshakasirika, wale kwa nini wanamdhalilisha mke wangu? Kaa chini kwanza, fikiria. Idha aradta an tafala amran fatadabbara akibata.
Tadabbara.
Ukitaka kufanya jambo fikiria kwanza mwisho wake. Kwa kaa chini kwanza ufikiri kwamba hapa lakini kweli, lakini hawa nikienda nikiwasema hawa kwanza nitakuwa nimemkorofisha huyu huyu. Ugomvi wao wote sasa utahamia kwa mimi. Kama ndugu yao hatutogombana, udugu hautokufa, lakini itakuwa kwa nini aenda kamwambie? Kwa nini hatugombanisha ndugu zetu, ndugu yetu? Sasa wewe tulia, zungumza vizuri na huyu mwenzio kwamba sikiza nikwambie, mimi na wewe ni kitu kimoja. Sasa sisi tushirikiane, wasitushinde wale. Wale watafuta sababu tugombane, wale watafuta sababu wewe uonekane mbaya.
Sasa mimi na wewe letu liwe moja, tuangalie namna gani tutaishi nao na hizi fitina zao, mwisho watakwama tu, hawa hawana lolote. Sasa bwana, mimi ninachoona wewe wakija wasikilize, lakini niangalie mimi. Wewe hata kuambia kwamba bwana, mbona wifi ukufagia hapa, ukufanyaje, wewe watizame tu, wala usiwe na haja nao. Wewe hata mtu akija kuambia kwamba wewe nasikia mama kaja hapa jana ukumwamkia, basi mwache tu, basi bana, sikufanya hivyo lakini nimekosa kama nimefanya. Alafu basi ili usije ukagombana na yule bi mkubwa, sababu hawa wanachotafuta ni mimi nikawaseme, alafu endo akalie pale kwa bi mkubwa kwamba wifi katugombanisha, wewe sasa na bi mkubwa mgombane. Vitu kama hivyo tunatakiwa vifanyike ili kuepuka wewe kugombana na ndugu zako au kugombana na mkeo au mke wako kugombana na mama yako, jambo ambalo hakuna mtihani mkubwa kama huo. Huyu ni mwenzako unayempenda na yule ni mzazi wako anayebeba pepo yako. Hebu niambie sasa, watu wawili hawa wakivutana inakuwaje? Mke mwenye busara ni yule ambaye anajaribu kwa kila hali mumewe asigombane na mama yake. Huyu ndio mke mwenye busara, asigombane na mama yake, asigombane na baba yake. Kwa hiyo ikiwezekana, ukiona kwamba mama mkwe ana tabu, jitahidi kutafuta hizi tabu zake, huyu nitakabiliana nazo vipi, ili mume wangu anayenipenda asije akakasirika akaenda akagombana na mama yake. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, lakini sio tena mke ukishaona kwamba mama mkwe bwana ana kero. Kuna dada mmoja alikuwa na maneno yake, akimwona mtu ana matatizo ambaye huyu ana tabu kama mama mume. Maana mama wa mume ana tabu. Sasa ushajua kama mama wa mume huyu ana tabu, basi wewe hebu angalia apenda nini? Huyu apenda vizawadi. Sikia mume wangu kwambie, kesho nipe pesa niende dukani nikanunue kitenge nimpelekee mama yako. Kwa nini? Wewe nipe tu, wala usimwambie kwamba mama kakufanyaje, ili asi akakasirika, pengine za akaenda akasema huko. Unajua tena mtu anayependa, mtu akipenda anakuwa kipofu, akili haifikirii kwamba nikienda nikimwambia mama kwamba mbona wamdhalilisha mke wangu, mama atakasirika kwamba kasemewa na mke wangu. Kwa hiyo usimwambie, mwambie tu bana, nipe tu hela nikanunue kitenge nimpelekee mama yako, tena unipe mimi nipelekee mimi. Hebu mpelekee pelekee yule mama vizawadi zawadi, uone kama atakuchukia. Bali atagombana na ndugu zake, atagombana na wanae kwa sababu yako wewe. Hivi ni namna ya kuishi. Inatakiwa tutumie akili kubwa sana tunapokuwa kwenye ndoa. Kwanza natakiwa tuwe na ndoa, na kwanza ni kuwa na ndoa, tupiganie watoto wetu wawe tayari kuolewa na wa kiume wawe tayari kuoa. Fikra ya single mother isiingie katika jamii yetu. Lakini tunapokuwa katika ndoa sasa, tujue kila mtu ana haki zake. Mume ana haki zake, mke ana haki zake. Haki ya mume ni wewe mwanamke kumheshimu na kumtunzia heshima yake, kumtunzia udugu wake, apatane na ndugu zake, apatane na mama yake. Lakini pia huku kwenu pia aonekane mwema, isiwe kakufanya kisa kidogo na kwenda kusema. Leo mume kaingia kakasirika, katoka na hasira zake huko, kakwazwa, amekuja amekufanyia jambo baya, kesho unamsimulia dada yako, unamsimulia mama yako. Wewe utakuwa umemkosea sana mumeo, kwa sababu simulizi hii unakwenda kumueleza baba yako na mama au dada yako au mtu mwingine. Hii itajenga ufa kati ya mumeo na watu hao, ufa ambao wewe na mumeo haupo. Nyinyi watu wawili hata mkagombana vipi, lakini uhusiano wenu haufi. Kama nilivyosema kwamba nyinyi ni marafiki, nyinyi ni kitu kimoja. Lakini sasa unaonaje sasa rafiki yako kipenzi lakini hapatani na baba yako, mama yako, hapatani na ndugu zako, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo katika kulinda haki za mume ni kumheshimisha hata kwa ndugu zako, ni kumfanya apendwe hata na ndugu zako wewe. Lakini na wewe mume nawe Katika haki za mke kuishi naye kwa wema ni kuhakikisha kwamba hagombani na familia yake, lakini pia kuhakikisha kwamba hajuti kuolewa na wewe mume. Isikie sasa kwamba mke haya wenyewe wako kule kina isitokee kwamba anajuta kuolewa na wewe mume wewe. Yote haya inshallah Mwenyezi Mungu atupe tawfiki tuweze kuyatekeleza. Mwenyezi Mungu ajalie familia zetu na majumba yetu yawe katika hali iliyo nzuri, yawe katika hali ya uelewano, yawe katika hali ya mapatano. Tuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, tuishi maisha ambayo yatatupeleka katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasitupeleke katika moto. Tuishi maisha ambayo ndani ya hii dunia yanatufanya tuwe ni wenye kuishi vizuri, ni wenye neema, ni wenye roho zilizotulizana. Itimie ile aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litaskunu ilaiha, kwamba wake watulie kwa waume na waume nao watulie, kama tulivyosema kwamba khalaqalakum min anfusikum azwaja, maanake amewaumbia wenza, sio? Litaskunu ilaiha, mtulizane kwa hao wenza, maanake kila mwenye mwenza wake atulizane kwake. Mume atulizane kwa kuwa na mke na mke naye atulizane kwa kuwa na mume. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe hivyo. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.